Mimi kwanza tangu nizaliwe sijawahi kuwa kwa chama chochote. Sijawahi. Sasa kama ukisema kwamba nimehamia, ina maana ni chama kingine. Tangu zaliwa nimezaliwa humo humo kwenye CCM, nimekulia humo humo kwenye CCM mpaka hivi niko CCM. Sijawahi kuondoka kwenda kujisajili chama kingine, sijawahi. Nimezisikia niko hivi. Mimi nimeenda nimetengeneza wimbo, nimeenda nimeimba wimbo wa rais. Rais ni mtu ambaye yuko madarakani. Kwa hiyo Biblia inasema tiini kila mamlaka, nimetii. Halafu hata kama mimi niko nimechukua kadi ya CCM au nimejiunga CCM, kwani nimevunja sheria ya nchi au nimetenda dhambi? Na kwa nini wao wengine wanasema vibaya wakati wao wakati wa kupiga kura wanaenda kupiga kura, wanaenda kupiga kura, si wanachaguaga watu? Aidha kama kuchagua mtu aliyeko Chadema utachagua mtu aliyeko CCM, kama CCM utachagua sijui wa ACT Wazalendo. Yaani chama chochote lazima kina watu wake. Na wao pia wana vyama vile vile, kwani wao hawana? Wana vyama. Kwani dhambi gani nimetenda mimi kusimama na watu kuanza kuongea ujinga? Sikiliza, mimi ni mtu ambaye najiamini, najitambua na najielewa vizuri sana. Mimi sijatenda dhambi wala sijavunja sheria ya nchi. Kwa hiyo kama mtu anasema anaongea vibaya, aongea tu vibaya. Kwani wewe mwenyewe mwandishi shahidi, mimi ni mtu ambaye natukanwa kila siku, nasemwa vibaya, nafanywa hivi, lakini niko kimya tu. Mimi siwezi kubishana na watu ambao hawajui nini tunafanya. Wao kama hawako chama CCM, na maana wako kwingine. Kwa sababu wakati wa kupiga kura huwa wanaenda wanapiga kura, wanamchaguaga nani? Wanachagua watu walioko kwenye vyama vyao. Sasa walokole wanapiga kura, wasiokuwa na dini wanapiga kura, kila mtu anapiga kura. Maanake unapopiga kura kuna kitu unachagua unachokipenda, ndio maana unakipigia kura. Na mtu unayemchagua awe rais awe nani, kwa wakati wa kupiga kura ni kwamba unajua kabisa huyu yuko chama fulani, ndio maana unampigia. Sidhani kama kuna kiongozi anagombea uongozi haiko kwenye chama fulani, lazima atakuwa yuko kwenye chama fulani, na nyinyi mnajua. Na hata wewe anaenda kupiga kura naye huwa anajua kwa sababu anaenda kumchagua fulani, yuko chama fulani, lakini nampenda, naenda kumchagua yeye. Sasa dhambi gani nimefanya? Watu wametaharuki, wanaongea vitu vya Mungu, hadiwi wengine nao hata waelewagi nini wanachoongea, wanaongeaga tu mradi nao waonekane wameongea. Sikiliza, mimi ni mtu ambaye najitambua sana, yani kuliko vile. Kwa hiyo mimi hata sijali tena, hata wangetukana hata matusi ya staili zote. Mimi nimeshazoea kutukana, kwa hiyo hata sihangaikagi na maneno yao. Mimi sijifunzi kwa walioshindwa, najifunzaga kwa walioshinda. Kwa walioshindwa wana maneno mengi, ndio maana nikaimba hoga wako ndio umaskini wako. Mimi siwezi kuishi kwa hofu kwenye nchi yangu, kwa sababu sijatenda dhambi, sijavunja sheria ya nchi. Kifanya ni kitu cha kizalendo ambacho kila mtu anaweza kufanya, na bado haijaandikwa kwenye Biblia yoyote wala Qur'ani yoyote kwamba hii nimefanya dhambi. Ingekuwa dhambi hapo kweli ningeogopa. Mimi nilisema niliogopa toka mwanzo, kwa sababu tangu nizaliwe mimi nimeionaga CCM babangu, miaka yote nimesoma kwenye shule za wao wa CCM, na nchi inakaa inayoongoza madarakani ni CCM, yaani kila kitu kipo hivyo. Si nimetenda? Kwani cha ajabu nini? Sijawahi kuwa kwa mara yangu ya kwanza naweza kusema labda, unajua nini, mtu ukichukua kadi ndio unaonekana, lakini hata kama nilikuwa sijachukua kadi sijafanya nini, leo nilikuwa nakipenda tu chama changu, kwani shida iko wapi? Nimechukua. Sijui. Kwa hiyo wao kama anasema mimi waambie kwanza sijatenda dhambi, mimi naogopa kutenda dhambi, lakini siogopi kuwa yaani siogopi chama, kwani sijavunja sheria ya nchi wala sijavunja kanuni yoyote ya kibibilia, sijatenda dhambi. Kwa hiyo mimi nina ufahamu mpana sana, yaani nauelewa mpana sana, ndio maana nimefanya hivyo. Sijahamia, yaani nimejiunga kwa sababu sijawahi kuwa chama chochote maisha yangu tangu nizaliwe. Ndio moja hivyo, sijawahi.